Ni jopo la wanajeshi wastaafu kutoka jeshi la Marekani pamoja na wanamichezo maarufu kutoka nchi ya Marekani wakitumia siku 5 kupanda na kushuka mlima huu wa Kilimanjaro pamoja na kutangaza utalii wa Tanzania kupitia mlima Kilimanjaro. Lakini nyuma wamekuwa na ajenda muhimu ya kuhakikisha Watanzania wote wanapata fursa ya kufikia huduma ya maji safi na salama.
Kwanza watu hawa ambao tumewaalika ni watu maarufu na ni watu ambao wana nafasi na wanaheshimiwa katika jamii yao kama wanajeshi wastaafu na wacheza mpira wastaafu au wanariadha wastaafu. Tunaweza kutumia neno wana wafuasi wengi kwenu nyinyi vijana kwenye mitandao ya kijamii. Wana ushawishi mkubwa, wao ni kama kioo cha jamii au kwa Kiingereza tunasema ni role models kwa watu wengi. Lakini kwa mfululizo wa miaka kadhaa wamekuwa wakija wakipanda mlima na wakienda kutangaza na wengine wanakuja, na katika ujumla wake tumechimba visima zaidi ya 100 kwenye mikoa 6 ya Tanzania bara na visiwani.
What Tanzania is a very big country, and I think sometimes people don't realize the scale or how big it is or what the need is of people here. But I think if we can bring clean water, a cup of clean water, that it can really make a difference in people's lives. And I think that we have to continue to tell people the story of Tanzania and of Africa and how many people need access to that clean water.
Clean water is a way to truly transform a community. Not only does it improve the health of individuals, but it allows women time to partake in more businesses. It allows children to attend school. And so we really just found it to be a very holistic way to improve communities here in Tanzania.
Water is life. Water is a gateway. It provides everyone the ability to be the best of themselves. They can be healthy, they can get their education. Everybody should have clean water.
Hapa ni jijini Arusha. Mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV.